Kula wali siku nyingi umesahau, lakini kumbe thawabu zinafanyaje? Zinaendelea. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu akasema, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzimaliza. Mwenyezi Mungu analipa mpaka usivyokadiria wewe. Mwenyezi Mungu anakulipa kitu ulichokifanya ukasahau na ukasahau kama umesahau. Kwa hivyo tusione kwamba tumenunua ghali. 15,000, 16,000, 16,000, 16,000 jamani. Tuswali magharibi 16,000, 16,000, 20,000. Sallu ala nabii, sallu ala nabii. 20,000, 22,000, 25,000, 25,000, 30,000.
22,000, 30,000.
Sallu ala nabii, tumswalieni mtume jamani. 30,000, 30,000. Hawa ndio vipenzi vya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii. 30,000, 30,000. Wanaume, watu ambao hawajali pale anapokuwepo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hawajali. Hao ndio waumini wa kweli. 30,000. Hatuangalii mchele, tunaangalia malipo yake Mwenyezi Mungu analipa vipi. 30,000, 30, 30. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na kwa mambo ya kheri haya basi washindane wenye kushindana. Tumeruhusiwa Waislamu kushindana kwenye kheri, hatujaruhusiwa kushindana sehemu nyingine yote. Tumeruhusiwa kwenye kheri, tushindaneni kwenye kheri jamani. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananihesabia maneno yangu hapa na halipotei neno hata moja. Anasema katika Qur'ani, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, haitoki kauli, haimponyoki mtu kauli isipokuwa tayari yupo mgojeaji kuiandika. Kwa hivyo pia unapotamka maneno yako unabidi ujichunge. Angalia, usifikirie kwamba kama vile wanavyoimba watu wa taarabu kwamba neno likishatoka limefanyaje? La hiyo hamna, likitoka kwa Mwenyezi Mungu linahifadhiwa, lipo, utalikuta. Ndiyo maana